Ya Rais TAMISEMI iendelee kusimamia sekretarieti za mikoa na serikali za mitaa kuhakikisha kwamba zinatenga kiasi cha shilingi zaidi 1000 au zaidi. Hili ni ombi jipya, lakini kwa sasa tuhakikishe kwamba tunatenga hizi shilingi 1000 kwa kila mtoto mwenye umri chini ya miaka 5 na kuhakikisha kuwa fedha hizo zinatolewa kwa wakati na kutumika katika malengo kusudiwa. Tutapokuwa tunaingia mwaka mpya wa fedha kupitia bajeti, sasa mtajitanua kwa kuongeza kiwango. Yote hayo ni mambo mazuri ambayo yatawezesha eneo hili tutaweza kufanikiwa. Lakini wakati huo huo tuone namna ya kushirikisha wadau na wao pia kuweza kuchangia kuongeza zaidi kwenye fedha hiyo. Lakini mbili, sekretarieti za mikoa na halmashauri zote nchini zihakikishe kuwa afua zinazoainishwa katika mpango huu zinajumuishwa katika mipango na bajeti ya kila mwaka pamoja na kutengewa fedha kwa ajili ya utekelezaji. Tatu, mikoa hiyo hiyo na halmashauri zake itumie vizuri mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma za chakula na lishe kwa wanafunzi wa elimu ya msingi na kuangalia uwezekano wa kujumuisha utekelezaji wa mpango wa utoaji huduma ya chakula shuleni katika mipango yetu ya kila mwaka katika kila halmashauri. Tukifanya hilo, tutapata mafanikio makubwa zaidi. Mitambo iliyotengenezwa inayochakata zabibu na mitambo mingine pia ambayo inasaga mahindi, karanga na vitu vingine. Kwa hiyo tuendelee kuzalisha mashine mbalimbali za kuchakata mazao yetu ili sasa tupate urahisi wa kuzalisha hapa hapa na kuuza kwa wingi hapa. Wadau tena wa maendeleo, tupeleke huduma na miradi ya lishe katika maeneo ya pembezoni ambayo yanakabiliwa na matatizo makubwa ya lishe kote nchini na hasa yale ambayo haijafikiwa. Kuna maeneo tumeyafikia, lakini kuna maeneo bado hatujayafikia. Hebu twende tuwafikie huko.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera tuliyonayo kwa jambo ambalo wote tunakubaliana kwamba ni jambo kubwa kwa uchumi na ustawi wa taifa letu, jambo la lishe. Sera hii ikifika mwezi Januari mwaka kesho itakuwa na umri wa miaka 30. Kwa maelezo yoyote yale inaonyesha kabisa sera hii ni kongwe, imezeeka. Lazima tufanye mkakati wa haraka wa kuhakikisha tunapata sera itakayoakisi hali halisi ya sasa. Sera hii ilipoanzishwa miaka 30 iliyopita ilikuwa inajielekeza kwenye kutibu madhila ya lishe, madhila ya utapiamlo. Mambo sasa yamebadilika sana. Jambo hili ni jambo mtambuka. Maoni ya watu hawa ni kwamba pengine sera hii nayo iwe mtambuka, pengine sera hii iwe ni
Kwa hiyo tulichofanya Agasti 2021 tulikuwa na wakuu wa mikoa wote 26 Kahama, na tumekubaliana fedha hizi sasa zitatengwa katika fungu la maendeleo kwa halmashauri zote. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu tutafanya, na tumeambiwa katika mkakati huu kwamba tuna mchango wa asilimia 10.5 sawa na kuchangia shilingi bilioni 67.2 kwa miaka hii mitano. Mheshimiwa Waziri Mkuu na wadau wa lishe, na waahidi kwamba hili tutalitekeleza kikamilifu.
Mgeni rasmi, sisi tunaipongeza serikali kwa juhudi za kutengeneza sera, kanuni na sheria mbalimbali pamoja na changamoto zote. Lakini zipo changamoto ndogo leo katika jukwaa hili, tunaomba tukufikishie ili tuweze kusonga mbele kama taifa kwa kuweka chakula salama kwa wananchi wetu na lishe bora. La kwanza, tunaiomba ofisi yako iweze kukamilisha sera ya usalama wa chakula na lishe ambayo iko chini ya wizara yako kwa takribani miaka 3 sasa, na mfanye marejeo sera hiyo kwa sababu imeshapitwa na wakati, na ikibidi kabla hatujamaliza kipindi hiki cha bunge mlete bungeni mapendekezo ili tuweze kutungia sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, naipongeza sana Wizara ya Kilimo kwa kuandaa mpango wa lishe Na hivyo naiomba ofisi yako itusaidie kusimamia wizara zingine za kisekta ziweze kutengeneza mpango wa lishe, na kwa kuanzia kikundi chetu cha wabunge kilishaiomba Wizara ya Mifugo ikisaidiana na Shirika la Chakula Duniani yani FAO waweze kutengeneza mpango wa lishe, na tayari wameshaonesha nia hiyo. Tunaomba ofisi yako iweze kusaidia kusimamia. Mheshimiwa mgeni rasmi, wabunge vinara wa chakula na lishe wanaomba serikali ilete mapendekezo bungeni ili tuweze kuongeza kiwango cha shilingi 1000 kwa ajili ya lishe ya mtoto kwenye kila halmashauri, tubadilishe, badala yake wapewe kwa asilimia badala ya kuwekewa kiwango cha shilingi 1000. Pia mgeni rasmi, tunaomba sana serikali yako sikivu ikisimamiwa na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan iweze kuangalia upya swala la kupeleka masuala ya usalama wa chakula na lishe kusimamiwa na TBS, na badala yake masuala haya yasimamiwe na chombo maalum, kwa sababu TBS haiwezi kuthibitisha ubora na wakati huo huo kujisimamia, yani kufanya approval.